Hii bunge
Usiku bwana, usiku.
Hii bunge si hautaendelea hiyo.
Usiku bwana, bebe marati.
ningependa kuona tukipeana attention kwa wale wanaongelea.
Oh, umeona watu unadharau watu wote wamesimama.
Mr.
Endelea baba.
Speaker, I beg for your attention. Starting from number one, which is the most suitable candidate to lead this country? That one answer is obvious. Who is doubting Raila Amolo Odinga? Forever young. And I don't see any other candidate that can outdo Raila Amolo Odinga. ODM in this life and ODM in the next. Hiyo nimemaliza. Point number, the second topic was, does the government have the serious CSs that are capable of doing the right thing in this country? I say no, because surely Mr. William Ruto, Mudavadi ndio mtu ungeweza pata. Hatujakataa the government must be well balanced, but I believe the Luhya community are having the appropriate person that can fill that gap, because hata mimi nikipelekwa hapo mahali Mudavadi ako, nitanyorosha hiyo kazi, Mr. President. We need some changes so that Kenya can achieve what we really want. On the same note, we are having other CSS like Murkomen that I don't know. Perhaps Cherargei was right when he was saying Murkomen was doing nothing at the university, just loitering in the library. Nothing he was teaching at all. Actually, it's reminding me of my former tutor when aliangusha the three-quarter of my class kwa wale walikuwa wanafanya quantitative analysis. In conjunction to that, nilisikia Passaris akiongea. Madam Passaris, you are a lady that I respect, but sometimes you are having a nocturnal mentality. You think like a spiral, eh? Because I'm really worried the way you reason. The fact that you are having some quickies with one of the police officers in your bed, I think you should be.
Umesema watu wakusikie. Passaris anapiga kama ongeza sauti watu wakusikie.
He's having a spiral mentality. He's not thinking straight.
Yes.
Because when you are having some quickies with a police officer in your bed, you should distinguish between a public work and your private life. The fact that the people are being killed in this country and you are on the side of the police officers, it is making us to doubt your competencies, Madam Passaris. Number four, which I have nothing to say about. Thank you.
Mimi naitwa Wycliffe Atema Likunda, but jina ya kisanii ya siasa naitwa Ikolomani kwa sababu natoka Ikolomani. Haya, naanza mambo ya president. Unajua tuna watu hapa, hata uite Pastor Mugani awaombee, sijui kama vichwa wanaweza barikiwa. Tuna jamangu mwingine ametoka hapa ambaye ni Mjaluo. Tangu aanze kupiga kura, kura yake na kunywanga maji. Sasa Raila amemwonea huruma, amemwambia raundi hii sitaki kura ya Mjaluo hata moja ipotee. Anajaribu kumwambia mtu ambaye anaenda kuchukua uongozi is not rather than William Samoei Ruto. But huyu Jaluo anasema tu hapana, ati anapigia nani? Ati anapigia
Wewe. Wewe, hiyo mzigo peka huyu jamaa anafaa kutolewa hapa bwana. Kwani hii bunge wani ya usiku?
So mimi nataka kuambia Mwaso, nataka kueleza ndugu zangu ambao wanatoka Western part of Kenya, isipokuwa tu Wakisii. Juu Wakisii wamedanganywa, wanafikiria wanaweza kuwa president ya Kenya. Ndugu zangu Wakisii, mrudi mzaane, ndio mkuje muulize uongozi ya Kenya. Masiku zenyu bado. Nataka kuambia Mluhya na Mjaluo, ndugu zangu, nataka kuambia ukweli na ukweli ulipo. Msijaribu kufuata hii lukumba ya kusema one term. Tuna kitu imefichwa hapo ndani, na tokeni kwa hiyo kitu. Hiyo kitu Wasapere wametuteka tu hivi, na sisi wale watu tumeshaona mbele. Nataka kuambia mchana hii hatuendi hiyo barabara, na hata saa hii hatusemi tena bila break. Tunasema toka kwa barabara, Ruto apite.
Unajua Ruto ndio mkombozi.
Mtu ana finance anapinga Babu Owino.
Wewe.
Bwana Spika, huyu jamaa
Huyu jamaa anapimanga hapo watu wasi.
anapima aje?
Haya, mimi nataka kuambia, unajua kila soko iwezi kosa mwendazimu. Nataka kuambia hivi, tukiangalia vizuri venye siasa inaenda, ndugu zangu, mimi nakuambia wewe Mluya na Mjaluo, tumetafuta hii kiti ya upresident kutoka 1960s tulipotafuta 207. Ruto huyu mnaona alilia akasema, bwana wangu Raila Amolo Odinga, hii kiti tuwezi chukua kama hatujajisongesha kwa hao watu.
Kitu mahali mtaiona.
Kiukweli Ruto alijifanya mzuri kwa Wakikuyu, na ukweli anasema tu vizuri, anaambia Mluya na Mjaluo, mimi nimechukua kiti, jipangeni, nataka kuwapea. And then unapata Mluya mwingine na Mjaluo wanatuambia ati Ruto one term. Are you reasoning? Kichwa yako ni mzuri? Nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, uongozi ya 2032 Ruto analetea Mluya na Mjaluo, na kama mtafuata hiyo barabara muanze kusema ati Matiang'i, sijui mnatuambia Kalonzo, hao watu hawana records. Matiang'i kwanza, kitu ya kwanza jana amekuwa kwa television anaulizwa wale watoto walitupwa River Yala, do you have any information? Anasema ati hapana, polisi ndio wanajua. Huyu mtu ako normal kweli? Na anatuambia yeye alikuwa minister. Huyo jamaa ndiye alitusimamisha tukitoa baba airport, aliua vijana hapa Rikana, alafu mnakuja kutuambia ati Matiang'i, that guy is the most dictator man kwa hii dunia ya Kenya. Sahii mi nataka kuambia tumeshajua Ruto, kiukweli Ruto si mzuri. Ya pili, Ruto tunamjua barabara yake, atakangi Ruto tangu aanze kukombea kuuliza wewe unataka kutoa Ruto 2027, plani yako ni kani? Mwingine anakuambia oh, Gen Z tahak. Oh, my friend Gen Z, nawaambia mchana mkuje muulize mababa zenyu venye dunia ina run. Hata kwa boma huwezi kuwa wewe ndio kijana wangu ati unakuja unasema nikuachie boma na kuachia boma kaa nani? Lazima utii kwanza, ni kuonyesha barabara. Taimu yenyu itafika na nyinyi mupewe hiyo mizigo, muone kama mtatoboa. Ajua watu wanafikirianga tu uongozi ni rahisi, sio kitu rahisi. Hata Ruto akipanga vitu hapo alikuwa anafikiria ni rahisi. Saa hii Ruto mwenyewe amejua kweli si mchezo, na aliambiwa huyu Raila huyu unadharau utamtafuta. Kiukweli Ruto ametafuta Raila ndio amekalia hiyo kiti, na nataka kuambia mchana jua ina haki. Ruto muende wapi? Mulie ati Gen Z wanatuambia oh, wataka na kuambia tutaleta tu gari tusimamisha hapa, hakuna simu itakuwa inaingia, hakuna simu itakuwa inatoka. Nakwambia tutaiba kura mapema. Na mimi nataka
Kumbe pesa hapa mapema.
kuambia maburuburu, nataka kuambia hivi, saa hii tuko tayari, na mimi napigia Ruto kwa sababu moja.
Pesa hapa mapema. Usiku. Na Ruto akisema mimi ni mbaya. 40,000 mlikuja hapa. Kwa mjamaa alijitolea, anaitwa Moa.
Wewe usi hakuna kwa hatuwezi ruhusu hiyo nini hapa.
Niongee. Nimalize.
Hebu ulize hiyo swali.
Sawa.
Spika, nilikuwa nauliza Mr. anaitwa nani?
Wewe ni
Ngoja tukujui. Unaitwa nani?
Kolomani.
Mkunda Kolomani. Inamaanisha unaambia watu wote wenye ulikuwa unaombea kura ya Ruto. Inamaanisha unaambia watu ama unaelimisha watu ama umeconfirm ya kwamba unajua unajidanganya ya kwamba Ruto hana kura, anategemea tu kitu kimoja.
kwanza uko ready kwanza.
Ni ukweli
Haya, na mimi nataka kuuliza, tangu uanze kupiga kura, ni kura gani imewaiweka president wa Kenya?
na
Kura inawekanga president?
ni kura.
Sawa sawa. Kolomani, maliza maliza.
Haya, namaliza.
Amesha confirm Ruto hana kura, hana kura.
Nataka kumaliza hii kipengee nikisema hivi, ndugu zangu, mimi Kikuyu asikie uchungu yenye tunasikianga kura ikiibwa.
Oda, oda, ushauliza swali. Wewe memba, tulia hapo. Sulemani maliza.
Tunataka asubuhi ikuwe kura itatosha ama haitatosha.
Umelipia kura.
Tunajua Ruto anarudi second term ambayo ni 10 bila break.
Umelipia kura last lini? Lilo wasawala uone. Ama nikupretend hapa. Wacha niongee.
Nianze na mada ya SHA. Bwana Spika, mimi nataka niambie Wakenya na kutoka hapa kuwa SHA inafanya kazi, lakini tuko na shida kama Wakenya. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Sisi wenyewe ndio tunachangia hii mambo ya transfer kutoka NHIF to SHA, sababu Wakenya ni wakora, Wakenya ni wale wale tu. Unaenda hospitali, unaongea na daktari, anakuambia kujaza umelala huko wiki 3 na ulilala siku 2, anakupea pesa kidogo, na yeye anapata, na yeye anaenda analipwa na NHIF, na unasahau pesa ambayo anaenda kulipwa ni pesa yako yenye unakatwa. Alafu sasa pesa ikipotea unaanza kulaumu government. Mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto na ikiongozwa na Mheshimiwa Duale, zile facility ambazo zinaibia Wakenya na ulizitaja, funga hizo hospitali, sababu usipofunga saa hii wizi ni ule ule watafanya. Sasa ndio walani lesson,
Wewe ukifungua hiyo nini wewe mtu.
wengine wasiibe. Bwana Duale, funga hizo hospitali, kama ni kotini wakupeleke, because mimi siwezi kubali, Bwana Spika, ninakatwa pesa yangu ya SHA, alafu kuna mtu mahali anaikodoa macho, anaenda anajidanganya kuna mgonjwa, anaenda anachukua pesa yangu bure. Hiyo sitakubali na pesa yangu. Sasa wewe naambia Bwana Duale, mahali huko silo hospitali ulituambia siko na nini compliments zimeiba pesa ya Wakenya na ukora, fungeni hizo hospitali. Na mimi I was very surprised kusikia hospitali mingi zinatoka hapa hapa mlima. Mimi nataka nimwambie Bwana Duale, hiyo ndiyo kazi ulitumwa na Wakenya uende SHA ufanye. System sio mbaya, sisi Wakenya ndio wabaya. Tunaibiwa tukiona, alafu tunaanza kublame government. Haiwezekani. So Bwana Duale, usituambie tu hospitali fulani zinafanya hivi. Fungeni hizo hospitali with an immediate effect. Mambo ya pili, Bwana Spika, mimi nasikia hapa watu wanatukejeli na candidate wetu, na mimi nawaambia, na mulisikia jana, Mheshimiwa Matiang'i ameconfirm kuwa ako kwa debe 2027 na sisi tuko hapo, na mimi ninawaambia bila uoga, kura ya Matiang'i huwezi iba, huwezi iba ya mwingine, iba ya Raila, iba ya Kibaki, lakini kura ya Matiang'i huwezi. Uibe kura ya Matiang'i, uibe kura ya mwingine, lakini si ya Matiang'i. Mimi nasikia wengine hapa wanasema eti wataiba. Mimi nataka nikuulize, unaibia nani? Unaibia Matiang'i? Wewe unajua Matiang'i ni nani? Matiang'i Bwana Matiang'i ni mbaya kuliko Ruto,
Oh.
na huyo huwezi iba kura yake, na sio mbaya kwa ubaya, huyo ni dangerous, huwezi iba kura yake.
Oda, oda, kuna swali, kuna swali. Memba tulie, kuna swali.
Yes, sio Matiang'i sio muuaji. Kama ameua ndugu yako kuja umseme hapa. Sema swali yako.
Bwana
Yes.
memba hapa ameuliza, anasema kura ya Matiang'i haiwezi ibiwa, na akathibitisha ya kwamba Matiang'i ni mbaya zaidi kuliko wengine.
Yeah.
Je, mbona anatushawishi sisi tukaweza kufuata huyo Matiang'i? Athibitishe, nasema ukweli. Kauli nyingine.
Swali lingine ilikuwa pale.
Oh, Mr. Speaker, asante sana. Oh, memba anasema ati kura ya Matiang'i iweze ibiwa. Ofisi hata mimi nimekubali. Lakini nauliza memba, hii kura ya Matiang'i yenye inaibiwa inatoka wapi? Unaiba kitu hakuna.
Hey,
Swali lingine
Swali ya mwisho. Kuna swali? Swali hiyo ni ya mwisho.
Mimi ningependa kuuliza bwana memba hivi, unatuambia tuchague Matiang'i.
nimesema hivi, Matiang'i ndio yule hatari kuliko Ruto. Kwa sababu gani? Matiang'i hataki mchezo, na Kenya hii huwezi pata president mwenye anataka mchezo. Kama unataka president mwenye anataka mchezo, enda Tanzania, sio Kenya. Mimi nataka niwaambie for free,